CCM ilijipanga. Mfano kama nilipita hapa Mbezi nilikuta ile siku ya ufunguzi wa mkutano, utafikiri labda ni bunge ndo anafanya mkutano, ila ni ufunguzi wa kampeni wa serikali ya mtaa.
Na hapo tunasema kwamba mende ameuliwa kwa nyundo. Was it necessary? Unajua ni kwamba nyundo lote kwa mende tu.
Yani katika
Nyundo kwa mende tu.
Lakini wao
masuala za uchaguzi CCM hawanaga jambo ndogo.
yeah, yani jambo la kawaida lakini wao wanalifanya kwa ukubwa.
Mzee, ilikuwa balaa sana yani, na kama utakumbuka tuliona wakati wa uzinduzi wa makampeni ni mwenyekiti tu wa Chama Mapinduzi ambaye akuonekana kwenye uzinduzi, lakini makamu mwenyekiti, wajumbe wa kamati kuu, wengine mawaziri, wengine sijui wabunge, wote walitawanywa nchi nzima kwenda mwenye uzinduzi, mpaka makamu wa rais Philip Mpango, mtakumbuka alienda wanaenda kuzindua uchaguzi wa serikali ya mtaa mkoa fulani, huyu anaenda huku, huyu anaenda kule, yule anaenda kule, yule anaenda kule. Uko naona eh? Jambo ambalo pia hata vyama zingine ziliweza kufanya, lakini kwa ile nguvu na ushawishi ya wale wa viongozi. Mfano fikiria mwenye makamu wa rais anakuja kuzindua kampeni ndani ya eneo yao. Yani pale yani ni tayari mtu ameshapiga hatua.
Kweli.
Yani mwananchi lazima usogee pale kwenda kumsikiliza makamu wa rais. Na vitu ambavyo pale anaenda kuzungumza, hamuna neno lingine zaidi ya kwamba chagueni viongozi wa serikali ya mtaa, vitongoji, vijiji na wajumbe wa chama gani ya Mapinduzi. Kwa kuna namna ambayo inasaidia.
Mapinduzi.
Hivyo hivyo hata upinzani tunaona walifanya kwa nafasi yao. Mfano mtu ambaye tulikuwa tunamuona sana Joseph Haule kule Mikumi, alikuwa na kampeni, utafikiri kama vile anautaka ubunge, ila ni yote ilikuwa ni kuhamasisha wana
Professor J.
Uchaguzi.
Mikumi kufanya kitu gani, kwamba tunaingia mwenye serikali ya mtaa inakuwa ya bie.
Hata
Ila pamekuwa na changamoto wengi baada ya ile uzinduzi, baada ya pale wafanyage makampeni, wanafanyaga zile door to door, door to door makampeni ya viongozi wengi
Ya nyumba kwa nyumba,
Yeah.
wa serikali ya mtaa. Amekuwa ametukuta hapa tumekala kijiweni, oya siku ile ikifika
Kapige kura.
mimi au anasema mnagongeana mlango, kwa sababu baada ya pale ilikuwa ukuti hizi makampeni kama kampeni.
Yeah. Yeah.
Nafikiri pia kwa sababu
Yeah, ingawa mimi kwangu pia zile za mlango kwa mlango si shabiki mkubwa sana. Unajua zile waga zinapelekea sana rushwa sometimes. Yaani kwa nini uje uniongeleshe kwangu au kijiweni baada ya kumaliza shughuli kwenye kampeni pale?
Kweli, kweli kabisa. Kwenye kampeni.
Maana hapo nataka huruma ya pembeni ambao itakupelekea tu uweze ufanye kitu kingine ambacho si sawa. Na uzuri wa dunia ya leo sasa. Zamani ilikuwa ukiitoa rushwa una nafasi kubwa sana kuweza kushinda. Hii leo watu wanakula pesa yako ukiitoa kwa sababu hawakukuomba, na bado pia kura wanaenda kumpiga mtu anayemtaka.
Na awali.
Kwa si dunia tena ya kumshawishi mtu kwa kitu aweze kupatia kura yake.
Ni kweli.
Watu kura wamekuwa wanaitoa kwa gharama na machungu ya kile ambacho wanakiona. Wewe utanigea leo kanga, labda nikampatie bi mkubwa, alafu unigee mateso miaka 5 kwenye sehemu ambayo mimi naishi. Haiwezi kuwa sawa.
Ni kweli kabisa.
The Bantu, The Bantu.